Na mtazamaji, dakika ya 90 zinaisha katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga wanatoka kidedea kwa kuifunga Vitalo bao 4-0. Dakika ya 90 inahitimishwa, bao la kwanza likifungwa na Prince Dube, la pili likipigwa na Clatous Chota Chama, lakini bao lingine likipigwa na Clement Mzize, lakini la nne na la mwisho ambalo lilikuwa ni mkwaju wa penati ukipigwa naye Azizi Ki. Hii ni mechi ya awali katika michuano hii na tutakuletea taarifa mbalimbali. Fata matangazo yetu kwa wakati wote.
Angeenda eneo lake sahihi, alikuwa anamaliza shughuli, lakini pia baada ya kwenda vile alikuwa anapiga tani fulani hivi, Niko Itani akaguswa ule mpira, akaguswa mpira pamoja na yeye akaenda chini, kwa ni mkwaju wa penalty dhahiri shahiri kabisa hii.
Azizi Ki yupo pale, dakika 4 za fidaa, dakika 4 za fidaa. Azizi Ki, Ki four! Penalti ya mwendo kasi inapigwa na ilikopigwa sio kila mtu anaenda, ilikuwa inamaanisha Yanga 4 Vitalo 0. Mashabiki wakiimba bado moja, bado moja, kuna kitu wanachokitafuta.